Waandishi wa habari, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu ameiruhusu ili hata ninyi mpate habari za kurusha, lakini sio habari tu, ni taarifa ambayo inatakiwa dunia nzima ijue kwamba kuna kitu kinafanyika Tunduma. Nipo hapa kuwapa taarifa ya send off ya binti yetu Eva George ambaye tarehe 15 mwezi huu wa 12 anakwenda kuagwa na wanatunduma wote, lakini mwago wake sio wa kawaida. Ni mwago ambao unaenda kuisimamisha Tunduma, ni mwago ambao unaenda kusimamisha mkoa wa Songwe, lakini ni mwago ambao unaenda kusimamisha nyanda za juu kusini. Tarehe 15 ni siku ambayo tunakwenda kumwaga binti yetu kuanzia kanisani Moravian, lakini tunaenda kuwa na sherehe kubwa katika ule ukumbi wa Michael au wengine wanapenda kuita Staples. Tunaposema Staples ni sehemu ya ukumbi, lakini ni sehemu ya garden kwa ajili ya picha nzuri, picha ngavu, picha ambazo zinaenda kuonekana kwa viwango vya kimataifa. Mimi kama mwenyekiti wa shughuli hii nawaalika wanatunduma wote, nawaalika wageni wote waalikwa, kwa sababu hii shughuli ukiikosa manake mwaka huu unaenda kuuaga vibaya. Nawakaribisha kwa maana ya kwamba tunaenda kusherehekea, tunaenda kupokea heshima za binti yetu ambaye ameamua kuiheshimisha Tunduma, lakini ameamua kumheshimisha mzazi wake. Hajatumia zile njia za mkato ambazo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Lakini sherehe yetu inaenda kushereheshwa na wale washereheshaji ambao wamebobea katika kazi zao. Ni washereheshaji wale ambao ukiwapa kazi wanafanya kazi kwa viwango vikubwa mno. Manake kwenye eneo la picha tunaenda kuwa na Mashada ambaye ni mpiga picha za mnato na mpiga picha za kutembea, anatokea katika jiji la Mbeya. Lakini upande wa chakula tunaenda kuhudumiwa na watu wa Lulu. Ni wale dada zetu, ni wale mama zetu, ni wale shangazi zetu ambao wanajua kuzihudumia sherehe zote katika mji wa Tunduma. Lakini eneo la mshereheshaji kwa maana ya MC, msema chochote, tunaenda kuwa na kijana asiye na meno, kijana ambaye anaitwa MC Chaula na wengine wanapenda kumuita MC Mwakidodi. Lakini kwenye eneo la picha za mnato tunaenda kuwa na watu wawili, tunaenda kuwa na DSS lakini tunaenda kuwa na Nibret. Wanaenda kutuhudumia kwa ajili ya kupata picha softi kwa matumizi maeneo yote. Upande wa mapambo atakaye Mama Jackie Decoration. Huyu mama tunamfahamu kazi zake, tunamfahamu uadilifu wake, lakini tunamfahamu unyenyekevu wake. Anaenda kutupambia kwa viwango ambavyo tunavitambua wote, na kwa jinsi alivyotuahidi hawezi kukosea, kwa sababu ni shughuli ya mwisho kwa mwaka huu. Wapendwa, kamati yetu imejizatiti kwenye eneo la usafiri. Kati ya eneo ambalo tunawahakikishia wageni wetu waalikwa ni eneo la usafiri. Usafiri unaanza maeneo ya Olympia, lakini kituo chetu cha pili ni kituo cha Transformer, kituo chetu cha tatu ni kituo cha Kisimani, kituo chetu cha nne ni kituo cha Kilimanjaro au NMB, kituo chetu cha tano ni kituo cha Sogea, lakini tuna kituo cha sita cha Mpakani. Tunaposema tunaenda kufanya mapinduzi kwenye usafiri, gari tunazozitumia kwenye sherehe yetu ni za viwango vya tofauti mno. Gari nzuri, gari zenye hadhi na binti yetu, lakini gari zenye hadhi na mzazi mwenyewe Bwana George. Lakini gari zetu tutakuwa na Costa 10, tutakuwa na gari ndogo 10, lakini tutakuwa na gari special kwa ajili ya bibi yetu, binti yetu Eva. Hiyo gari kwa kweli ni surprise hapa mjini, mtaiona siku ya tukio. Lakini nishukuru familia ya George. Familia ya George imetuheshimisha sisi wanakamati, lakini imetuheshimisha sisi viongozi wa kamati hii, ukianza katibu, mtunza hazina, makamu katibu, makamu mwenyekiti, lakini iliona mimi nafaa kuwa kiongozi katika shughuli hii. Niwashukuru wote wanakamati, niwashukuru wote mliotuchangia fedha kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii.
Na shughuli yetu kwa kweli inaenda kuwa na zawadi ya tofauti, haijaitokea katika mkoa wetu wa Songwe, haijaitokea katika mji wetu wa Tunduma. Zawadi bora, zawadi nzuri, zawadi ya tofauti kabisa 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 kabisa. Naomba wote mkaribie eneo hilo na wakaribisha kwa moyo mkunjufu. Naamini mtaenda kuenjoy tukio letu, mtaenda kuenjoy heshima tuliyopewa na binti huyu. Wapendwa, sherehe yetu tutaanza kanisani Moravian. Tutakuwepo kanisani kuanzia saa 4, lakini baada ya saa 4 kama nilivyosema mwanzo, tunaenda kuhamia saa 11 eneo la Staples kwa ajili ya kuanza sherehe yetu, na tunatarajia sherehe yetu iishe saa 4:30 mpaka saa 5. Karibuni wote, karibuni wote. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shalom, shalom. Mbarikiwe na Bwana.
Ya jioni waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Tino Jafari Kangala, mwana Yanga original. Kwanza nipende kuwashukuru wana Tunduma wote kwa mambo wanayoyafanya katika mji wa Tunduma. Pili, nipende kuishukuru familia ya Bwana George ambayo ilituteua sisi kusimamia shughuli ya mtoto wake. Nawashukuru sana. Pili, naomba niwahakikishie wageni wetu waalikwa na wana Tunduma wote kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 15 waje kwa wingi. Shughuli yetu sio ya kitoto. Shughuli yetu tumejipanga vilivyo. Kila idara imejipanga kufuatana na majukumu yake iliyopewa. Naomba niwahakikishie waje kwa wingi. Usafiri utakuwepo muda wote. Kuanzia saa 11 jioni utawapeleka, na pia ule usiku ile imezoeleka watu tabia ya kutoroka toroka, yani kabla ya sherehe kuisha wanakuwa na wasiwasi na usafiri. Watu waamini kwamba usafiri utakuwepo wa kutosha. Utakuwepo mpaka asubuhi. Yani yeye mtu aamue yeye arudi muda gani. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kabisa wana Tunduma kwamba usafiri utakuwa haupo. Usafiri utakuwepo. Mimi kama katibu wao nimewaratibu vijana wangu vizuri. Kwa hiyo wategemee sana swala la usafiri. Watakula, watakunywa, watasafirishwa salama. Niweze kuwakaribisha sana ndugu zangu wana Tunduma siku ya tarehe 15, siku ya Jumatano ambayo sio ya kukosa. Tunaenda kufunga mwaka. Mwaka hii ni sherehe ya mwisho, tunaenda kufunga nao na send off ya binti yetu. Tumuage vizuri bila kumsahau Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote aliyotufanyia ndani ya mwaka huu. Mimi nasema karibuni, asanteni sana.